Ilikuwa ni siku ya furaha na faraja kwa uongozi na wanafunzi wa chuo cha Zanzibar Metropolitan College kilichopo Kisauni kufuatia ujio wa wataalamu wa kada ya afya kutoka nchi za nje. Hassan Salim ni mkuu wa chuo. Ameutaja ujio huo kuwa ndio utofauti na vyuo vingine, ikiwa ni mipango yao ya chuo katika kuona walimu na wanafunzi wanapata kubadilishana uzoefu katika ngazi za kitaifa na kimataifa.
Zanzibar Metropolitan College inajaribu kuleta tofauti kidogo katika ufundishaji au upatikanaji wa elimu. Tunafanya exchange program ambayo ni part ya kukuza ujuzi, staff development, na hii ujio wa wageni hawa ni program endelevu ambayo na baadhi ya walimu wetu tunategemea wataenda pengine kule kwa nchi za nje kufundisha. Hii exchange program inasaidia kwanza, inawapa staff wetu ama walimu wetu confidence na diversity. Pili, inawapa wanafunzi wetu elimu ile ile ambayo ina misingi ya NACTVET, lakini inaongozwa na walimu kutoka nje. Kwa hiyo tunafanya wanafunzi wetu wanakuwa exposed, na hii inaleta competitive advantage ama advantage ya wanafunzi wetu kuwa na uwezo mkubwa kuliko kwa kufundishwa na walimu wetu wa kawaida.
Ujio huo unahusisha Mwalimu Martina kutoka bara Ulaya katika nchi ya Jamhuri ya Czech, na anaeleza jinsi ambavyo ataweza kukisaidia chuo hicho.
I study biochemistry, and here I should be involved as a teacher to help students broaden their knowledge. I am here quite for a short time, but they welcomed me very warmly and I really enjoy the atmosphere here. I expect that I will meet a lot of students here. We could learn new things from each other, and I hope that everyone will benefit from the cooperation.
Wengine ni Mwalimu Ahmed Al-Hadi na Said Abdallah wakitokea katika vyuo vikuu nchini Yemen.
Hope is to get the best knowledge and to develop myself and to assist students and teachers here. And I will do my best, inshallah. Thank you, everyone. I'm a pharmacist in the third year in Hadramaut University, but now I'm here to assist the students and people and teachers and to in pharmacy diploma.
Here in Zanzibar Metropolitan College, that to visit the college and Zanzibar, and also we share our knowledge for education with the students, with the teachers here, with the doctors also, so we can share that between what's that in Yemeni education with Zanzibar education, inshallah. I will stay here about 2 months or 2 months and a half that we share and we make the students to learn that some subjects in the physical science.
Wakizungumza kwa niaba ya wanafunzi wenzao, Zahra Ahmed Haidar Jabir na Samida Hussein Isa wanaeleza jinsi walivyopokea ugeni huo.
Kwanza wanafunzi tumefurahika sana na ujio wa wageni kutoka nje ya nchi, kwa sababu tutapata matunda na mafanikio mingi, kwa sababu wao ni wageni na maprofessional walimu kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tutanufaika kwa ujaji wao na kutufundisha mambo mingi ndani na nje ya nchi walioyaona.
Na tumefurahi sana kuona kwamba chuo chetu kinajitahidi kutuletea walimu wazuri hasa kutoka nje za nchi, na ili waje kutufundisha, watupe ujuzi wao, ili tukiunganisha chuo chetu kiwe bora na wanafunzi pia wakitoka huko kwenda kufanya kazi wawe wana experience ya kutosha.
Zahra na Samida ni wanafunzi katika ngazi ya shahada, yaani diploma. Wanaelezea jinsi walivyofurahia kuwepo katika chuo hicho cha Metropolitan Na vipi Samida amefika chuoni hapo wakati yeye akitokea nje ya Zanzibar?
Niliona katika mitandao na kwa sababu nilikuwa natafuta chuo kwao, nikafanya uchunguzi hiki chuo kiko wapi na vipi, ndo nikapata kujua na nikaja hapa, na nimefurahi kama nimefanya hiyo choice ya kuja hapa kwa sababu ni chuo kizuri sana.
Chetu ni kipya, kizuri, kina walimu bora, ustadi mzuri, maabara, computer room, vyumba vya kujisomea, laboratory room na vyote kwa ujumla vipo kwenye ustadi bora na mzuri. Kwani chuo chetu kina walimu wabobezi kutoka ndani na nje ya nchi ambao wanaweza kutusaidia kwenye masomo yetu tukapasi vizuri, na mpaka sasa hivi tumefanya juhudi kubwa ya kuweza kuendelea vizuri katika masomo yetu.
Maoni yangu ni kwamba wanafunzi waje kwa wengi kwa sababu ni chuo kizuri. Kama hivyo tunaletewa walimu kutoka nje ya nchi na management inatupenda wanafunzi kwa sababu ndo inajaribu kutuwekea njia za sie kufahamu na sie kusoma, kama hivyo ndo kutuletea walimu kutoka nje za nchi. Kwa hiyo maoni yangu ni kwamba watu waje kwa wengi kwa sababu hawatojutia, ni chuo kizuri sana.
Hafla ya kukaribisha ugeni huo ilihusisha utenzi wa ukaribisho pamoja na kutumia nafasi hiyo kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa wanafunzi wawili wa chuo hicho. Kuhusu chuo na maendeleo kwa ujumla, mkuu wa chuo ameeleza mipango mikakati ni kutengeneza walau dawa.
Sisi kwenye mikakati yetu ya muda mrefu tunataka tuwe na uwezo wa kuzalisha dawa japo paracetamol. Na hii ina kutumia wataalam kama hawa watatusaidia kudesign zile processes zote. Kwa hiyo ujio wao sio kwa wanafunzi tu, na ni pia ni kwa chuo kwa ujumla.
Zanzibar Metropolitan College ni chuo kinachotoa kada za sayansi ya afya, kinatambulika kisheria na NACTVET na mamlaka za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ugeni huo wa wataalamu utakuwa chuoni hapo kwa miezi miwili. Hafla hiyo iliyofanyika chuoni Kisauni, wilaya Magharibi B Unguja, ilihudhuriwa na uongozi wa chuo, rais wa chuo na wanafunzi wa chuo hicho.
Zanzibar Metropolitan College, where ideas become impact.